Siku ya jana klabu ya Yanga wamepata sare ugenini. Ni katika mchezo wa kombe la shirikisho katika bara la Afrika ambapo Yanga walicheza na Real Bamako wakatoa sare ya bao 1-1. Mashabiki wa Yanga ni kama hawakuwa wameridhika sana hivi, hasa mara baada ya kuwa wameongoza kwa kipindi kirefu kabla ya mambo kubadilika mwishoni kabisa, dakika za 90 na nyongeza huko wakawa wameruhusu wachezaji wao kufungwa bao kwa maana ya bao la kusawazisha na kuwa bao 1-1. Baada ya hapo nikataka kufahamu sasa ni nini ambacho kinaendelea kwa klabu ya Yanga, na nikapata nafasi ya kupita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwake Engineer Hersi Said. Huyu ni rais wa klabu ya Yanga. Yeye ameandika haya, anasema kwamba timu ni muunganiko wa wachezaji, walimu, viongozi na mashabiki. Timu bora ni ile mafanikio yanayotokana na muunganiko imara wa wadau wake. Yanga tuko imara na tunajivunia ubora wetu, ameandika Engineer Hersi Said. Kisha akaandika proudly Young Africans, akaweka emoji za bendera ya Tanzania huku akimtag Cedric Kaze, Khalid Aucho, Gift Mauya pamoja na Yannick Bangala. Nimewaona pia Khalid Aucho amekuja amecomment, ameweka emoji za moto na comments ni nyingi kusema kweli. Kwa sasa Dar es Salaam Yanga Afrika wanashika nafasi ya pili katika kundi lao wakiwa na pointi 4 nyuma ya klabu ya Monastir ambao wao wanashika nafasi ya kwanza, wakati TP Mazembe wakishika nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 3 mara baada ya kupokea kipigo siku ya jana kutoka kwa Monastir, lakini pia Real Bamako wakiwa nafasi ya 4 ya mwisho hao wakiwa na pointi zao 2.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.